Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee tunakusogezea habari zote za michezo ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Tunaweza kukasema kazi imekwisha Yanga ya UI Simba. Tetesi za Simba kumwania kiungo mshambuliaji Mgana anamzungumzia Bernard Morrison zimezimwa jana baada ya star huyo kurejesha mkataba wake wa miaka miwili pale Yanga. Awali kulikuwa na taarifa kuwa mchezaji huyo anawaniwa na Simba na ilibaki kidogo asaini huko, lakini Yanga kupitia mitandao yake ya kijamii jana ilituma picha ya Morrison akiwa ameshika mkataba wake sambamba na Engineer Hersi Said kutoka GSM ambayo imekuwa akiisaidia Yanga. Lakini kabla ya kurejesha mkataba huo jana, nazungumzia juzi usiku, zilisambaa taarifa za Morrison kwenda Simba, jambo lilowapa hasira viongozi wa Yanga, hivyo wakapanga kwenda kushtaki Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Awali Mgana huyo alitoa nchini na kusaini mkataba wa miezi 6 wa kuuchezea Yanga, lakini taarifa zinaeleza kuwa yalifanyika mazungumzo ya kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja na nusu ili ikamilike miwili kamili, huku tetesi zikienea kuwa bado hajaongeza. Morrison alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili kabla ya kocha mkuu wa timu hiyo Luc Eymael kupendekeza asajiliwe ili akiongezee nguvu kikosi hicho katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la Champion imezipata, uongozi wa Yanga ulishtukia jitihada kubwa zinazodaiwa kufanywa na Simba, huku wakiwatahadharisha watapeleka malalamiko TFF kama wakiendelea kumsumbua mchezaji wao. Na nukuu, Morrison amekuja Yanga kutokana na ushawishi wa kocha Eymael ambaye ameweka bayana kuwa anamhitaji sana mchezaji huyo. Mwishoni mwa msimu ataongeza nyota wengine ambao pamoja naye wataiongezea nguvu Yanga. Hivyo hicho anachoendelea kukifanya Simba ni sawa na bure kupoteza muda wao kumfuata Morrison kwa ajili ya kumshawishi ili asaini huko, kitu ambacho ni kigumu, sio rahisi kama wanavyofikiria. Kikubwa viongozi wa Yanga wanataka kwenda kushtaki TFF kwa kuhofia kumtoa mchezoni, wakati hivi sasa akili yake ipo Yanga. Akizungumzia ishu ya kutakiwa na Simba, Morrison amesema, mimi bado ni mchezaji halali wa Yanga mwenye mkataba. Kingine ninafurahi maisha niliyoyakuta hapa tangu nilipofika nchini nikicheza mechi yangu ya kwanza na Singida United. Kiukweli hiki ambacho nimekikuta Yanga kwangu ni kipya. Nimecheza kwenye nchi za Afrika Kusini, Kongo na nyumbani Ghana, lakini sijawahi kukutana na mapenzi mazuri ya mashabiki kama niliyoyakuta Yanga. Kiukweli nayafurahia sana. Tukiwa safarini kuelekea Lindi kucheza na Namungo, basi letu lilisimamishwa mara kadhaa na kushangiliwa na mashabiki. Nilishangaa zaidi zawadi ya kuku wanne niliopewa hapa nyumbani ninapoishi. Nikitoka nje ninanunuliwa chakula, vitu vya thamani na makundi ya watu kunisimamisha. Ni hali ya kipekee katika soka la Tanzania. Nafurahi sana maisha ya hapa. Hayo ndo maneno ya Bernard Morrison. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela hivi karibuni kwa kupitia gazeti letu hili hili la Champion alithibitishwa kufuatwa na mmoja wa mawakala aliyetumwa na viongozi wa Simba akiomba imsajili nyota huyo kwa ajili ya kumtumia kwenye michuano ya kimataifa. Story hii imeandikwa na Wilbert Moland, Musa Mateja na Saidi Ali. Kupitia Global Sport ya Global TV Online unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ciao.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.